Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti Hadija Ali Said, huku ikifanya kazi za jumuiya ya wazazi ikiwepo elimu, malezi, mazingira, ajira pamoja na utamaduni, chini ya mwenyekiti Dr. Samia, wakiongoza kamati ya utekelezaji wanawaletea Wazazi Cup 2024 24.
Leo ndo tumeanza ligi ya wazazi Dar es Salaam Super Cup itakoenda kwa wiki 3 mpaka tarehe 17 mwezi wa 8 itakapofika fainali. Mashindano haya ya wazazi Dar es Salaam Super Cup yana mambo mengi ndani yake. Watu wakitazama wanaona mashindano ya mpira, lakini si mashindano ya mpira, ni mashindano ambayo sisi wazazi, jumuiya ya wazazi ni moja ya jumuiya ya Chama cha Mapinduzi ambao tumepewa kikanuni dhamana ya kusimamia elimu, malezi, mazingira, afya, uchumi na utamaduni. Na pale katika kipengele cha utamaduni ndipo utakapokuta michezo. Lakini pia katika kipengele cha malezi tumeona mmomonyoko wa malezi katika jamii yetu, mmomonyoko wa maadili. Kwa tunatumia michezo hii kutoa malezi chanya, elimu ya malezi chanya kwa wazazi, elimu ya malezi chanya kwa vijana, wajitambue na waweze kujiondosha katika tabia hatarishi. Hilo la kwanza. Lakini lingine, tunafanya usajili wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wa jumuiya ya wazazi. Mwaka jana 2023 katika msimu wa kwanza tulisajili wanachama 16,746, na mwaka huu toka tulipomaliza mashindano yale mpaka leo hii tulipokea jumuiya ikiwa na wanachama 152,000 mpaka naposimama hapa leo na wanachama 313,000, na leo tumesajili wanachama 500,000 wapya wa Chama cha Mapinduzi waliotoka upinzani, chama cha CUF, na tumewakabidhi kadi za jumuiya ya wazazi katika viwanja hivi vya Bandari.
Chama kinathamini sana vijana, kinathamini michezo na kinatambua kwamba michezo katika nchi yetu ni ajira, michezo ni afya, michezo inaleta udugu. Unaona leo vijana wamekutana hapa kutoka Ilala, kutoka Ukonga na maeneo mengine, wote wameshiriki kama ndugu. Kwa hiyo chama chetu kinaamini kabisa kwamba binadamu wote ni sawa na kinaamini katika udugu. Kwa hiyo tunaendeleza falsafa ya chama chetu ya kujenga umoja, mshikamano na udugu miongoni mwa Watanzania na hasa vijana. Lakini la pili, kama unavyofahamu, vijana ni kundi kubwa sasa, na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Dr. Samia inaendelea kufanya jitihada mbalimbali za kufungua fursa kwa vijana ya ajira rasmi na zisizo rasmi katika sekta binafsi na sekta ya umma. Kwa hiyo Umoja wa Wazazi nao mkoa wa Dar es Salaam umeendeleza kazi nzuri inayofanywa na kiongozi wetu ya kutengeneza mazingira mazuri, kuhakikisha kwamba michezo sasa inazalisha ajira. Na hauwezi kuzalisha ajira kama haujaanza kuviibua vipawa na vipaji kuanzia ngazi ya chini. Lakini la pili, lazima tuendelee kuhamasisha michezo hii ili vijana waone kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya yake ya wazazi inaona kwamba ni mlango ambao umefunguliwa kwa vijana wote wenye vipawa kuweza kuja. Kwa hiyo mimi nazungumza kwamba jambo hili ni zuri, ni jema, lazima lienziwe na lazima liigwe. Lazima tuendelee kuunga mkono michezo.